Sawa, tumerejea na profesa bado yuko hapa kwa sababu na yeye ni mwanamichezo, ingawa anashabikia timu ya ajabu ajabu. Profesa mjanja, lakini anashabikia timu moja ya ajabu sana. Nimeshangaa sana kwa kweli kusikia hivyo, umenisikitisha Prof.
Labda iweke sawa ni kwamba kwa nini tumemrudisha,
Yeah, tumemrudisha kwa sababu kama nilivyosema na yeye ni mdau wa michezo na ana kitu kinaitwa Mkenda Cup. Hivi huu ni msimu wa pili?
Ni msimu wa pili, hii ni duru ya pili sasa hivi.
Yes. Msimu wa pili huu Mkenda Cup na imezinduliwa juzi. Kwa hiyo
Juzi tumezindua tena kwa ajili ya inaendelea mpaka mwezi wa 5. Sisi tuna kwa Rombo sasa hivi tuna matukio makubwa matatu ya kimichezo. Kwanza tunaanza na Mkenda Cup ambayo inashindanisha timu zote za Rombo. Mwaka jana tulikuwa na timu 63. Mwaka huu zimefika timu 91.
Oh.
Zinashindana. Mwezi wa 5 tunapata bingwa ambaye tunamleta Dodoma acheze Jamhuri Stadium. Alafu tukimaliza pale tuna kitu kinachoitwa Samia Friendly Tournament.
Okay.
Yaani tunakuwa na pair tu, timu na timu zinacheza kwa ajili ya tumeita Samia kwa sababu kule sisi tatizo letu kubwa ni maji, na sasa hivi tunaona kama resources zinakuja za kuleta maji, tunafurahia. Na ile Samia Tournament inakuwa sponsor na watu mbalimbali. Ukitoa 100,000 unapata pair ya michezo, watu wanacheza. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa michezo Rombo wanatoa laki, timu zinacheza, laki, timu zinacheza. Inakwenda mpaka mwezi wa 12. Tarehe 23 Disemba tunakuwa na Rombo Marathon ambayo ndio tunahitimisha mwaka kwa ajili ya kwenda.
ambao kimsingi wote mnakuwa kule kuhesabiwa.
Okay.
Wote tunakwenda kuhesabiwa.
Wakati mnahesabiwa mnakimbia.
Unajua wale archaeologists walicheki cheki bado wanahisi kwamba Yesu alizaliwa Rombo, lakini bado utafiti unaendelea. Kwa hiyo wote tunakwenda kule kwenda kuhakiki.
Wasije wakakukoti vibaya.
Okay. Okay, sasa kwenye tubaki hapo kwenye Mkenda Cup. Vigezo vya hizo timu kushiriki.
Yes. Oh, vigezo kwanza kinachoanza kunakuwa na namna ya kutengeneza timu za kata. Tuna kata 28 na kata nyingine zina timu 4, nyingine zina timu 7 na kadhalika. Kwa hiyo mashindano yanafanyika ili kuweza kupata wachezaji bora kwa kila kata. Baada ya kufanya vile, mashindano yanaingia awamu ya pili ambapo ni timu ya kata na kata zinacheza mpaka kuja kupata bingwa. Kwa hiyo hatimaye inakuwa ni mashindano ya kata. Lakini kila vijana waliojikusanya na kuunda timu na kujisajili wanashiriki. Na mimi lazima niseme ukweli, natoka Rombo, nimezaliwa, nimekulia Rombo. Sikujua kwamba sisi tuna hamasa kubwa hivyo ya michezo, kwa sababu kwa wilaya ambayo sensa inaonyesha tuko slightly chini ya watu 300,000, kuwa na timu 91 si jambo dogo. Na watu wamehamasika sana kwenda kuangalia michezo. Na sisi bwana, michezo inapochezwa tunatumia fursa ya kueleza vijana kwenye kata hii serikali imefanya hiki, imefanya hiki, maendeleo yamekuja hivi, na kama kuna changamoto mbili tatu vile vile. Na wale vijana mara nyingi ukiita mkutano wa siasa wako wana shughuli chungu mzima, lakini kwenye michezo wanakuja. Kwa hiyo ni fursa nzuri vile vile ya kujenga mshikamano.
Mimi nafikiri pia kwanza nikupongeze kama mbunge, lakini kama waziri, kwa sababu unajua kuna kitu ambacho mimi kinanisikitisha sana. Mimi kule ni ukweni, tena hasa katika wilaya yako, lakini nikihesabu kwenye timu za ligi kuu ambazo zinacheza ni kwamba Wachaga ninaowajua wanaocheza nafikiri ni wawili.
Yes.
Kuna Dida ni goalkeeper kama sikosei, yuko Mbeya kule, alafu kuna mchezaji mwingine anacheza NAMUNGO Masawe, alafu na sisi timu yetu pale Mwanza, Pamba ya Mwanza, tuna mchezaji wetu mmoja anaitwa Bruno Shayo, ni beki wa kushoto. Tatizo liko wapi? Sasa naona kwamba vile yani wachezaji wa ligi kuu ambao ni Wachaga ni wa kuhesabu. Alafu mashindano kama haya yanakuja timu zingine, pengine ungetoa wosia basi kwa timu zingine ambazo hazishiriki daraja la kwanza, la pili, daraja la ligi kuu, basi wafike katika mashindano haya wachukue angalau Wachaga muwe wengi basi kwenye timu, kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Usitoe hosia, toa hamasa.
Nitoe hamasa. Ni kweli, kwa kweli katika mchezo wa mpira wa miguu ni kwamba huo ni watu kutoka kwetu wanacheza kwa wingi. Na hata kwenye timu tulizonazo tuna watu mchanganyiko. Rombo ni ya Wachaga lakini na makabila yote Tanzania, yote yote kabisa. Sasa sehemu na Wamera wapo wengi tu.
Mpaka Wamwera hapo kule.
Uje watembelee siku moja. Sasa ukija Tarakea kule Rongai, Holili kumejaa watu wa namna mbalimbali.
Takuja.
Lakini hamasa ipo na tunahamasisha michezo. Sisi utakuta sisi zaidi tulikuwa kwenye ngumi for whatever reason. Labda viwanja vidogo kwa sababu ya migomba na milima na kadhalika, lakini sijui.
Au milima.
Ila ninachokiona sasa hivi kwa kweli hamasa ni kubwa, na alikuwa bingwa wa Mkenda Cup Msimu uliopita tulivyomleta Dodoma alicheza na CDA akampiga goli 2-0.
Ah,
Kwa hiyo si masihara kabisa, timu imekaa vizuri sana.
ndio.
Ni wachezaji wazuri. Yuko mmoja namba 9 nadhani anaweza atakapata usajili kwenye timu walao daraja la juu zaidi. Anafunga magoli vizuri sana. Kwa hiyo ni kweli
Tutamuunganisha na Shaffih Dauda.
yes, tujaribu kufanya hivyo. Na ni ukweli kabisa kwamba swala la mpira wa miguu kwa kweli halijawa ni swala kubwa sana. Kuna vijana pale wameamua wanataka kuanzisha volleyball vile vile. Kwa tunaangalia namna kutafuta hata sponsor kusupport. Kwa sababu volleyball inahitaji uwanja mdogo tu. Na ziko shule siku hizi kupata uwanja wa kutosha kufanya mazoezi imekuwa changamoto kidogo. Watu tukienda kwenye volleyball nadhani tutaongeza idadi ya watu wa kushiriki. Lakini michezo ni kitu muhimu sana. Na niseme hiki kwa sababu watu wanapenda kututania Warombo. Unajua Warombo tuko juu, ni wilaya iliyoko juu kuliko wilaya nyingine yote Tanzania.
Ndio.
Sio Tanzania, kwa kweli Afrika, kwa sababu kilele cha mlima Kilimanjaro kipo Rombo, kwa hiyo iko juu zaidi, kwa sababu mko juu watu wanawatania zaidi.
Si mlimani pale. Yeah.
Lakini wale vijana wetu wanacheza vizuri sana. Mchezo wanacheza, wanapiga magoli ndani ya uwanja, nje ya uwanja, ndani ya nchi na nje ya nchi. Tuko vizuri.
Wanawataniaje?
Ndio.
Wanawataniaje?
Wanadhani sisi hatuchezi mipira, sisi hatuko na, lakini kwa kweli tumeonyesha. Tumeenda kuwafunga CDA, si masiara. Si dogo hilo.
Sasa mimi nafikiri pia kupitia hii Mkenda Cup iende kwa ukubwa wake, na shauri tu ni kwamba pia mngejaribu kwa wakati michuano inaanza mpaka inakwenda mwisho, at least kuwe kuna watu ambao wanatoka kwenye taasisi hizi ambazo zinaendeleza vipaji vya watu, kwa sababu inawezekana nyewe mnacheza tu lakini mmejifungia kwamba watu wa nje wanashindwa kuona zile talents.
Wewe binti Lindi. Yes. Yes. Michezo. Ni kweli. Ni kweli. Yes.
Kwa hiyo nafikiri mngejaribu kuangalia namna moja au nyingine kualika wataalamu ambao pia wana access na vilabu vingine kuweza kuwatoa vijana, kwa sababu vijana anacheza kidogo haimlipi, anaona afungue duka au aende upande wa pili Tarakea kule akachukua sabuni Kenya aje auze kuliko kujiendeleza.
Ni kweli. Yes. Na michezo ni ajira. Siku hizi sabuni inatoka Tanzania kwenda Kenya.
Unaona sasa mambo haya.
Yaani sisi ndio tunazalisha tunauza Kenya. Ni kweli huo ushauri unaochukua kwa kweli PJ ni kitu kizuri na ni muhimu sana.
Basi fanyeni. Yeah.
Kwa sababu ni msimu wa pili, nadhani lazima tu step up a little bit.
Yeah.
Tuanze kupata na wengine wanaweza kwenda kutafuta maisha kwa kutumia michezo.
Yes, kwa sababu sasa hivi michezo ni ajira.
Ni ajira kabisa kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Na tumeona juzi mtu kampiga mtu goli 7, kwa hiyo haya bwana.
Hata jana kama mtu kafungwa goli 2.
Nashukuru.
Yaani tumeanza vizuri Profesa, mwishoni utakuharibu.
Profesa mwenyewe
Kwa nini lakini?
Lakini kwa ujumla Tanzania lazima tujivunie.
Yeah.
Of course.
Tuseme ukweli, ilikuwa zamani kucheza na timu za kaskazini kule ilikuwa ni ngoma nzito sana. Sana sana hapa nyumbani ilikuwa ni kutoa draw.
Yeah.
Lakini sasa hivi wanakuja wanafungwa hapa na nini. Sasa ushindani wa hizi timu mbili unatupeleka juu zaidi.
Tena profesa, kwa mara ya kwanza naweza nikasema hivi kwenye zile kurasa 365 za mama au siku 700 na kitu hizo au kurasa 365 volume 2, mama ndani ya utawala wake Tanzania imefanikiwa kupeleka timu mbili robo finali.
Naam, unaona hilo nalo kubwa. Mimi nasema yako mengi ya kuzungumza.
Yes.
Wakati mwingine bora kuchukua kipande kimoja na kukazungumza kwa mbali zaidi.
Yeah. Kweli kabisa.
Sisi pamoja na kwamba sio lazima umpende timu ile nyingine, lakini zikienda juu zaidi zinaenda robo finali, zinaongeza kiwango cha ushindani.
Ndio.
Tunashindania mambo makubwa badala ya kushindania mambo madogo.
Ndio.
Kwa kweli hilo tunalifurahia sana.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Sawa Prof, tunakushukuru sana.
Asante Prof.
Asante. Ya.
Mchambuzi wetu wa masuala ya michezo kwa siku ya leo.
Kwa leo. Asante.
Yeah.
Tunakushukuru sana na tukushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia pale saa 12 za asubuhi na ndio tumefika mwisho hivyo, lakini tukutane tena kesho kwa sababu kesho pia ni siku, kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki maandalizi ya kipindi hiki kwa leo, Special Kabwanga, MK pale, shemeji yangu Shagile Shagile, Ezra Kaya, Oze mwana hapa mzee wa VAR. Asante kwa kutuongezea hizo dakika chache, lakini ni kwa heshima ya Profesa Mkenda. Tunakushukuru pia, lakini timu nzima ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao wamefanikisha dada yetu Sylvia Lupembe na wenzake kwa kufanikisha interview kwa siku ya leo, lakini pia tushukuru kwa kudhamini kurasa 365.
Dada yetu Sylvia. Yes.
Ya, mmechangia kufanikisha kwa tukio lile.
Sasa.
Tukutane tena kesho. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus.
Asante.